Naitwa Agustino Almas, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kitu ambacho nilichokuwa nataka nikiombe kwa mashabiki wa Yanga, na mimi miongoni mwa mashabiki wa Yanga. Yanga kikosi kizuri nimekiona, cha kwanza na cha pili wako vizuri, lakini tuna sehemu moja tu, ujumbe tunataka tuufikishe kwa management yetu. Forward tumebaki nazo mbili tu, ambayo Clement Mzize na Kennedy Musonda. Ni maforward wazuri, hatuwakatai, lakini tunahitaji kocha awe na selection ya tatu, ambayo hiyo ya tatu ikija pale akiwa na watu watatu anaweza yeye mwenyewe akachagua kwamba yupi ni bora kwake yeye, kuliko tuwe na mastriker wawili halafu tuna mashindano mengi. Hatukatai Musonda ni striker mzuri, Mzize ni striker mzuri, lakini tunahitaji bora zaidi ya wale kama Fiston Mayele, kwa sababu msimu wa nyuma ulichokuwepo tulikuwa na mastriker watatu wale, tulikuwa na Mzize, tulikuwa na Musonda, tulikuwa na Mayele. Manake hata kama Mayele asipokuwepo Musonda anaweza akacheza kibahati mbaya. Leo imagine Musonda akipata majeruhi, tutamweka Mzize kwenye mashindano makubwa. Tunafahamu Mzize ni mdogo ila sio experience player kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa uongozi unatakiwa kuangalia hili. Unaona, tunatakiwa tupate striker ambayo yule ni experience. Unajua anayekuja kumfundisha Mzize kitu gani cha kufanya. Kwa maana ukitoa Mzize hatuna mwingine watatu. Sisi wenyewe mpaka sasa hivi mimi bado siamini kama Mayele amefanyaje? Ameondoka. Huenda ninasubiri surprise. Tunaweza tukaambiwa Fiston Mayele amerudi.
Kweli unajua ile siku pale ndo walikuwa wanatambulisha sasa kile kikosi cha kuingia kwenye msimu mpya. Kwa hiyo bado na matumaini kwamba pengine huyu mtu bado yumo kwenye kikosi.
Bado yupo, kwa maana hata taarifa tulizokuwa nazo Yanga kuwasilisha wachezaji kule TFF wameandika pale zero. Maana yake hata jina moja la usajili halijawekwa pale kwenye TFF, halijapelekwa kwenye bodi ya usajili, haijawekwa. Kwa maana bado tunasubiria, huenda wanaweza wakatufanyia kitendawili, tunakisubiri hicho kitendawili kipo.
Kwa jina naitwa Simon Jonas. Ni mpenzi wa Young Africa, naipenda sana, lakini niseme kwa studio Yanga melamba dume la mbegu yani. Niseme Yanga hii itakuwa moto sana yani. Kwa sababu tayari tumepata zile winga tulizokuwa tunahitaji kwa muda mrefu, ndio tunaona kabisa Yanga imepata winga. Kwa hiyo yani Musonda akae mkao wa kula, atakuwa anafunga sana yani. Pengo la Mayele bado hajaonekana kwa sababu wafungaji bado wanaendelea kufunga. Wachezaji bado hatujaona kwamba timu ina struggle kwenye kufunga, hatujaona kitu kama hicho. Timu inafunga kama kawaida, inapata matokeo. Na Yanga amecheza mpira mwingi, Kaizer Chiefs mwenyewe anautafuta mpira kwa tochi. Kwa hiyo Yanga niseme ni timu moja kubwa sana Afrika na ishatoa angalizo kwa timu za klabu bingwa Afrika. Moto huu tunataka tuwashe mpaka yani finali ya Champions League. Na wapa tahadhari timu za ligi kuu ya Tanzania, na wapa yani angalizo kwamba wajipange, kwa sababu huyu sijui Skudo huyu, halafu kuna Maxi, halafu kuna mashine nyingine naona hajaingia hata kidogo, yani yule ndio muuaji yule.
Hauogopeshwi na usajili wa Simba waliofanya sasa hivi?
Amesajili majina kama shati kwenye engo, naweza nikajua hadi majina. Sasa huyu kama Miquissone ametoka huko ashaferi anarudi Simba. Chama kaferi karudi Simba. Hajapata yani hata kombe la Mapinduzi hajapata. Sasa uone kama itakuwa hatari. Hajawa inafurahisha kwa ujumla.
Naitwa Bwana Isa Ramadhani Juma au Zungu Classic. Bado kuna udambu udambu tumeuficha kwa sababu hawa ndugu zetu upande wa pili tunawasubiri kwa hamu. Tutawaonyesha kinachojiri. Yaani hawa wanakula 5 au 6.
Naitwa Hassan Haruna, mkazi wa Dar es Salaam. Swala la Yanga bwana, Yanga sasa hivi wamepamba moto. Alafu watake masiala. Yaani ukizungumzia Yanga sasa hivi unazungumzia chui anapokutana na swala. Yanga sasa hivi wao hawaangalii mtu usoni, yaani ni kazi. Kwa hiyo ndugu zetu wajipange, wajiandae. Yanga wataki maneno, Yanga ni watu wa kazi. Sawa bwana? Na hilo linafahamika. Yanga anapoamua lao huwa linatendeka, linafanyika.